Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Kwa hiyo unajiwekea akiba kidogo kidogo kwa mujibu wa jinsi unavyopata. Lakini kwa akaunti za jumla tunazo akaunti za akiba. Akiba ambayo akaunti hizi za akiba zina makato machache na zipo nyingine ambazo hazina makato. Tunayo akaunti moja ya bidii ambayo haina makato yoyote, lakini kwa zile nyingine tunazo akaunti za akiba nyingine ambazo zina makato madogo tu, ambayo lengo lake kubwa ni kumjengea mtu uwezo wa kuweka akiba ili kuja kuwa na matumizi baadaye. Kwa hiyo tunapenda nitoe rai kwa watu wote tujaribu kuchagua zile akaunti ambazo zinatufaa tuweze kufanya nini? Kuitumia Al Barakah Banking. Pale ambapo umeshaanza kuweka akiba vizuri, unakuja kwenye upande wa pili sasa. Kuna uwezeshaji. Uwezeshaji huu uko wa aina nyingi sana. Kwa mfano, kama huko shughuli kubwa ni ya kilimo, ipo mikopo ambayo inaendana na kilimo. Unaweza ukakopa kwenye Al Barakah Banking. Kwenye uwezeshaji huwa mara nyingi tunatumia mfumo wa kununua na kuuza kitu. Kama mnavyojua, ili uepukane na swala la riba, basi sisi katika upande wa Al Barakah Banking tulikuja na mikataba ya sharia ambayo imejengwa kwa misingi ya biashara. Tunajua kwenye Quran kuna aya nyingi zinazopinga zinazokataza riba, lakini ipo aya ambayo iko kwenye Surat Bakara aya ya 275 inazungumzia Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara akaharamisha riba. Sawa? Sasa kwa misingi hiyo ambayo ni kwamba riba imeharamishwa lakini biashara imehalalishwa, ikatengenezwa mkataba ambao unakidhi yale mahitaji ya sharia ya kuweza kufanya nini? Miamala ya biashara, ambapo sasa sisi kwenye Al Barakah Banking huwa tunanunua kitu kutoka kwa muuzaji na kumuuzia mteja wetu. Kwa hiyo kwa mfano wa hizi masuala ya kilimo, utakuwa na swala la pembejeo. Pembejeo zinauzwa na wauzaji kadhaa, na tunao watu wa Yesu, ndio wa Yesu ambao wao watatuelezea vizuri mambo ya pembejeo. Sasa zile kwa mikopo ya Al Barakah ni kwamba tutanunua kutoka kwa wauzaji au wale wasambazaji, alafu tutamuuzia mteja wetu apate kuzitumia katika shughuli zake za kilimo. Na pembejeo ziko za aina nyingi, kuanzia mbolea, kuna nani zile zana zenyewe za kulimia na kadhalika, kuna mambo ya mbegu na kadhalika. Vyote hivyo vinaweza vikafanyika katika mikopo ambayo inatolewa upande wa Al Barakah Banking. Meneja wetu Mr. Kiiza yupo hapa, anazijua hizo nani vizuri, hiyo mikopo yetu vizuri, ataweza kuwapa mwongozo na vijana wake kuwapa mwongozo wa namna gani mnaweza mkapata huo uwezeshaji. Kwa hiyo kwenye Al Barakah Banking kwa kweli hatujaacha kitu ambacho kinahusu jamii yetu. Ipo mikopo mbalimbali hata ya biashara nyingine, sio ya kilimo tu, za biashara nyingine za kama ni biashara ya duka na kadhalika. Vile vile tunanunua bidhaa za zile ambazo ndo unaziweka dukani, tunazinunua kutoka kwa muuzaji wako, tunakuuzia wewe kwa kuweka nini? Faida. Tukumbuke kwenye upande wa riba na faida huwa kuna tofauti ya faida na nini? Na riba. Riba kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu ni yale mabadilishano ya kitu kinachofanana, lakini kwa nini? Kwa nini tuseme kwa kiasi tofauti. Kwa mfano, kahawa kilo 1 ukabadilishana na kahawa kilo 2 au kilo 1.5, ile ni riba. Yaani ile inaweza katokea mtu akakwambia zaidi inakuja kwenye labda mfano, mara nyingi kwenye maeneo ya kilimo huwa inaweza ikawa kwenye mazao yale ambayo yanatumika sana kwenye chakula. Kwa mfano, bwana, naomba niazime debe moja la mahindi, alafu nikivuna mahindi yangu nitakupa debe 1.5. Yale mabadilishano ya namna hii ni riba. Hawa watu walitakiwa wafanye kati ya vitu viwili. Aidha, ukitaka kumkopesha mwenzako debe moja la mahindi, basi Mavuno utakayoyapata, rudisha debe moja lile lile la mahindi, ama kama huyu mwenye mahindi anataka kupata faida, basi wauziane. Muamala wa Kiislamu unataka wauziane, na kuuziana kwenyewe inaweza hata mkauziana kwa mkopo. Kwa mfano, tukasema debe moja la mahindi sasa hivi sokoni linauzwa 20,000, sawa? Lakini ukasema bwana, naomba unikopeshe debe moja la mahindi, alafu huyu naye akasema bwana, mimi nitakuuzia 25,000 kwa sababu hutonilipa sasa hivi, utanilipa baadaye, basi naomba nikuuzie 25,000. Hizi pande mbili zikikubaliana kwenye huo muamala hakuna shaka yoyote, ni sahihi, kwa maana wamekubaliana, wanauziana hivi na atalipa baada ya miezi labda miwili au mitatu mbele. Lakini hapa mabadilishano ni kati ya bidhaa na fedha, lakini sio vitu vinavyofanana. Sawa ndugu zanguni, haya mabadilishano yako namna hii ndio kisheria, yani kwa maana kisheria inakubalika pale ambapo tu mtauziana kwa nani, kwa pesa na kwa bidhaa, na sio kwa nani sawa, kwa bidhaa sawa. Hivi hivi ndio inakwenda kwenye upande wa benki. Benki tunapozungumzia riba, tunazungumzia pale unatoa pesa taslimu kiasi fulani, alafu baada ya muda fulani nirudishie na ziada ya ile pesa taslimu. Lakini sisi tunaweka kwa misingi ya bidhaa, alafu wewe unalipa pesa. Hapo inakuwa ni biashara na ni kwa faida ile ambayo inatolewa pale, inakuwa haina shaka kisheria. Nisiseme maneno mengi sana, lakini cha msingi nilikuwa ni kwamba nataka kusisitiza sana kwamba kwanza, jambo la kwanza tumekubaliana tutumie sana benki katika shughuli zetu zote. Lakini pili, nimezungumzia umuhimu wa nyinyi wanakyerwa kutumia nini? Al Barakah Banking. Na kwenye Al Barakah Banking leo wapo watu wetu hapa watawini wanaweza akafungua akaunti yetu, amini akaunti zetu zile pale pale. Kwenye masharti ya kufungua akaunti tumeyaweka rahisi sana. Kwanza kwa benki yetu jinsi ilivyoendelea kwa kiasi kikubwa, hatuhitaji kujazajaza mafomu. Tunafungua kwa kutumia nini? Tuna simu zetu pale, kwa kutumia mifumo yetu ya simu yale tunafungua akaunti. Na wewe kama mteja wetu, tena mteja wetu mtarajiwa, tunategemea utakuwa na kitambulisho. Ukiwa kitambulisho cha taifa, hata namba tu ya kitambulisho cha taifa inakuwa ni rahisi, kwa sababu taarifa zako ziko kwenye mtandao, inaleta pale taarifa zako zote. Lakini kama hauna kitambulisho cha taifa, basi kuna njia nyingine. Njia nyingine ni kuwa na kitambulisho chote kinachokubalika kitaifa, yani kwa maana sio lazima kiwe cha taifa chenyewe, lakini kitambulisho tu ambacho kinakubalika. Kinaweza kuwa kitambulisho chako cha kupiga kura, ukaongezea na barua ya serikali ya mtaa unapoishi na picha zako mbili, tumemaliza zoezi la kufungua akaunti. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani tulivyoirahisisha zoezi la kufungua akaunti ili tuweze kuitumia mfumo wa benki. Na tunaomba, tunatoa tena rai nyingine. Mara nyingi tunaweza tukafungua akaunti alafu baada ya hapo tukaiacha bila kuzitumia. Ile inakuwa naye vile vile sio sahihi. Fungua akaunti benki alafu iendeleze. Tunasema hata kama una pesa nyingi za kuweka, lakini angalau zile kiasi chochote unachopata hata kama ni kidogo kiweke kwenye mfumo wa benki. Kwa mfumo huo wa kuweka nani hivi, unaifanya akaunti yako inakuwa hai. Hata siku ambayo maki hatujui siku gani unaweza kuja kuhitaji uwezeshaji au mkopo. Siku ambayo unakuja kuhitaji mkopo ni tayari wewe ulishaonekana hata akaunti yako nani uendeshaji wake ni mzuri. Kwa mfano hata sisi huwa hatupendi, ingawa tunapenda tuwe na amana kubwa kwa maana deposit, lakini hatupendi mtu ambaye anaweka tu leo moja nani hela nyingi afu baada hapo anakaa kimya. Tunapendelea kila unapopata, kama hata mwanzo uliweka hela nyingi, lakini kila unapopata basi weka, ili akaunti yako na yenyewe na ikikaa muda mrefu ile inakuwa tunasema inakufa, inakuwa dormant. Sasa hatuhitaji baada ya hapa alafu muiache akaunti ziwe dormant. Kwa hiyo tunapendelea iwe mara kwa mara unatumia mfumo huo wa benki. Naomba baada ya kusema haya.
Hata kama sikualika mimi, lakini hata ule kupata nafasi ya kufika hapa, hata kama sikualika mimi, lakini hata ule kupata nafasi ya kufika hapa. Sauti yangu ndogo? Yes. Mwenyezi Mungu alinijalia ka sauti ka hivyo. Sasa Sasa ninawashukuru jamani kwa kufika, lakini ni vizuri na mimi nikazungumza kwa sababu niko nyumbani, si ndio? Nashukuru sana. Wamama tunawashukuru kwa kuja. Sasa leo mmeipata somo la Al Barakah, lakini kuna somo lingine naongezea kidogo kwenye Al Barakah hapo. Aliligusia mheshimiwa, linaitwa Imbeju. Hivyo hivyo Imbeju. Hapa kwenye bana zetu haipo, lakini naitaja, inaitwa Imbeju. Hiyo hapo ni kwa ajili ya kina mama na vijana. Wakati nimekaa pale nilikuwa nasikia viongozi wa vikundi vya wakina mama. Sasa wakina mama ambao mnafanya shughuli za kimaendeleo zinazoingiza pesa, hivyo vikundi ambavyo naviongelea hapa, naomba msinielewe vibaya, viwe vinafanya shughuli za kimaendeleo, sawa? Kwa hiyo kama tunataka kikundi kiwe na wakina mama kuanzia 10, wakiwa wengi sio mbaya, ila waanzie 10. Hawa wamama wawe na shughuli zao. Kuna anayeuza nyanya. Yaani hii Imbeju tunayoongelea sio vile vikundi ambavyo kwamba mnakuwa na tini na leseni. Tunaongelea vikundi ambavyo wakina mama wanafanya shughuli zao. Kuna wale wanaofuma vitambaa lakini wanauza, si wapo? Kuna wale ambao wanafuma masweta. Lakini kuna wakina mama ambao wananunua dagaa alafu wanaziweka pale nje wanauza. Kuna wamama ambao wanatengeneza vitumbua wanauza, sawa? Sasa kwa hiyo kwenye kile kikundi chenu, kwanza mkija kufungua akaunti mnatuambia mnataka mfungue Imbeju, sawa? Kama ni kwa ajili ya lengo hili nalolisema hapa, utatuambia unataka kufungua nini? Imbeju. Tukishakufungulia hiyo akaunti ya Imbeju, baadaye tutakuja kutoa mikopo kwenye hivyo vikundi, sawa? Kwa ajili ya ile shughuli ambayo mtu mmoja mmoja anafanya. Hatuwapi kwa ajili ya kikundi, sawa? Tunakupa wewe, kama unauza vitumbua, ulikuwa unanunua kilo 1 ya unga, tukuongezee kilo nyingine ili uweze kupata faida zaidi. Hapo tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo hizo akaunti pia tutakuwa nazo. Ukizihitaji pale nje tutakufungulia. Sasa hizo zina masharti mawili tu. Sharti la kwanza, tunakufungulia hiyo akaunti kwa ajili yako ya ile shughuli unayoifanya. Tunaelewana vizuri? Lakini baadaye kile kikundi mnatakiwa mkasajiliwe, tutawaelekeza kwa sababu mkishaingia kwenye mfumo benki itawaelekeza. Mtaenda kusajiliwa kwa afisa maendeleo ya jamii ya wilaya pale. Mnapewa ka certificate. Baadaye sasa tutaweza kuja kuwakopesha kwenye kile kikundi cha kina mama. Kwa hiyo tunawakaribisha wakina mama wote ambao mlikuwa mnafanya shughuli lakini mnashindwa kuja benki kwa ajili ya kuchukua mikopo na kuendeleza shughuli zenu. Nakuja kwa waheshimiwa. Huku mmenielewa? Kama kuna maswali mtaniuliza mwishoni. Waheshimiwa, pia kama mlivyomsikiliza aliyekuwa anaelezea kuhusiana na Al Barakah, amesema maswali yaliyo mengi mtaniuliza mimi. Sasa nawarahisishia tu kwa haraka haraka. Ukisha kuwa na mawazo ya kufanya kazi na benki, cha kwanza unatakiwa ufungue akaunti, lakini kwa sababu ya imani, walio wengi walikuwa hawapendi kuja kufungua akaunti benki kwa sababu imani ilikuwa inawazuia, si ndio? Sasa ndo ameelezea kuhusiana na imani inayohusiana na akaunti, jinsi gani ambavyo CRDB tutafanya. Kwanza ujue akaunti utakaofungua kwenye window, kwenye hiyo akaunti za Al Barakah hakutakuwa na riba kwenye akaunti yako. Nafikiri ameelezea vizuri. Kwa hiyo ile akaunti haitakuwa inapata zile riba. Sasa ukishaifungua kama alivyoelezea, uitumie. Sawa jamani? Kwa kama unafanya biashara labda ya walio wengi huku kwa sababu ya uzoefu, aidha itakuwa ni biashara ya mazao, kwa maana ananunua na kuuza. Hiyo ni kwa sababu ya uzoefu wa watu nilionao huku. Au utakuwa na duka ambalo unaagiza mzigo unauza, si ndio? Sasa ile akaunti yako kama utaitumia hiyo ya Al Barakah, ukawa unafanya hiyo mizunguko, kuna ka akaunti kingine kanaitwa Hodari. Ukija tutakuelezea vizuri. Hakuna gharama yoyote utakayokuwa unaingia kwenye hiyo akaunti, Kwa tu tuone ule mzunguko wa biashara yako. Kama alivyosema hapa, ni vigumu sisi kujua mzunguko wa biashara yako kama hela iko mfukoni, si ndio? Tukisema hela iko mfukoni tunaelewana? Tunaelewana kwa sababu mimi wakati nakuja huku 2020 nimeletewa sana pesa zilizoungua, zilizochomwa, zilizojaa matope, sawa? Na nilikuwa nikiuliza naambiwa hizi pesa huwa wanazitunza chini nje. Yaani anatoka ndani ya nyumba anaenda kuchimba shimo nje, anatunza zile pesa. Sasa bahati mbaya anasahau alitunza sehemu gani, anaenda kuchoma nyasi pale, kumbe amechoma pesa. Wengine anaweka pesa sehemu, wanapokuja. Brother, unafungua au ufungue? Haya, njoo nimuelekeze huyu. Sawa. Huyu hapa afunguliwe Albaraka Hodari, huyu hapa. Sawa. Sawa.
Nanyo nkwate mtu wao.
Ontero iwe ndaki nyekyo rakindetera jo iwe bitu.
Nanyo nkwate. Ni mwana wo wanyu.
Alaikum salam. Mwenye ni daji hapa.
Simu yako. Yep.
Hauna kitambulisho cha kula? Chakula unacho? Yaani kitambulisho cha kula unacho hapa? Unacho?
Halo.
Naona.
Umeiacha kora wako mureno kumurendi nojira zinga.
Kwa maana hiyo kikuraguliyo gurugeyo.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.